Tutoke huko, turudi sasa kuzungumza kuhusiana na jambo ambalo lilishtua jana Instagram, kuhusiana na ile mikono iliyokuwa ikimuonesha Harmonize akiwa analishwa. Watu wakazungumza mambo mengi, wengine wakasema Kajala tayari amerudi na nini, wengine wakasema huyo ndo mwanamke mpya wa Harmonize ambaye anampa furaha. Story ni nyingi sana. Tumeona pia wakina Mwijaku na Stan Bakora wakiwa na fly kwamba ombi lao limekubaliwa kwa sababu walifanya mpaka maombi ya dua na nini kuweza kuhakikisha Kajala anarudi na aendelee kuwa na Harmonize, ikiwezekana wafunge ndoa. Ile mikono, mzee wa facts, hebu tuelezee kwanza lile tukio. Inaweza ikawa mikono ya nani? Ni kweli Kajala amerudi ama kuna kitu gani kinaendelea?
I think inaweza kaa mikono ya huyu Daniel binti. Tunataka kumjadili hapa off mic.
Chams.
Chams, Abigail Chams inaweza kaa huyo huyo Kajala, inaweza kaa ya mtu mwingine, lakini pia unaweza ukakuta ni project video watu wako wanashuti, so sisi tunachukuliwa tension, tunavurugwa kiakili, so unaweza ukakuta ni hivyo vitu. Lakini kwangu mimi natoka nje ya box kidogo. Mimi Harmonize ni bosi wangu, lakini pia mimi ni shabiki wa Harmonize.
Kwa wakati mmoja ni bosi na Okay.
Kwa ni bosi na ni shabiki. Mimi ni mtu ambaye niko tofauti na hawa wengine wote wanaojitokeza mbele kumpigia kelele Harmonize. Mimi ni mtu ambaye siwezi kufurahi kuona Harmonize anatoka kwenye reli alafu mimi nikafurahi tu eti kwa sababu ni furaha ya bosi basi mimi nichekelee. Mimi siko hivyo.
Okay.
Harmonize ni kama anajipoteza. Harmonize ni kama anajitoa kwenye reli taratibu. And I think Mwijaku na Stan Bakora wao wanashindwa kukaa vizuri na Harmonize na kumwambia hivi vitu vimeshapitwa na wakati. Sio, umeelewa? Hizi drama za Harmonize na mambo ya mahusiano sio hivi na hivi tumeziona kwa miaka mingapi? Do you think watu wanataka kuona drama za Harmonize na wanawake? Yaani mashabiki wa Harmonize. Kama kuna shabiki yoyote wa Harmonize anataka kuona hizi drama za Harmonize, basi hampendi msanii wake.
Yaani kama kuna shabiki ana enjoy kuona drama za mahusiano,
hampendi mwanamuziki wake. Na kama kuna chawa yoyote, iwe Mwijaku, iwe Stan Bakora, iwe nani, sijui Kubanga, sijui nani nani, kama wana enjoy na wanashindwa kumkosoa bosi, wanakosea. Mimi namkosoa bosi. Hivi ni vitu ambavyo vinampotezea muda Konde. Hivi ni vitu ambavyo haviwezi kumpeleka Konde England, haviwezi kumpeleka Konde Ureno ambako tumemuona Diamond Platnumz akiperform. Hizi drama haziwezi kumpeleka Konde Spain ambako tumemuona Diamond Platnumz akiperform. Hizi drama zinampoteza Konde, zinamkuza na kumfanya kuzungumziwa hapa hapa ndani. When it's come to international, hizi drama hazimsaidii Konde, na ndio maana maisha yake yote ya muziki Konde ni wimbo mmoja umetoboa kimataifa. Maisha yake yote ya muziki Konde Boy ni wimbo mmoja uliotoboa kimataifa.
Licha ya kuwa ni mkali wa maisha hii.
Yes, ni wimbo mmoja uliotoboa kimataifa, Single Again. Na wenyewe unaweza ukasema ulikuja kama bahati.
Yaani ilienda tu kwa sababu
kama sio bahati tunahitaji kuona wimbo mwingine.
Nilipiga story na Kubanga akaniambia aliona teaser fulani hivi Harmonize ameachia, kuna kakionjo fulani, akasema hiyo inakuja zaidi ya Single Again.
Hizo ni story ambazo mtu anaweza kakaa akaongea tu. Sisi hatutaki kusimuliwa kama hivyo Kubanga anavyosimulia. Mashabiki wanataka kuona kazi. Diamond ameshatoka kwenye hizi drama ambazo Harmonize yumo. Katoka ameenda kwenye kufanya muziki mzuri. I don't say kwamba Diamond hana drama, ana drama zake na Zuchu. Lakini do you see drama Diamond yeye na Zuchu anazipa kipaumbele?
Ni huwa anaziongelea tu Zuchu mwenyewe.
Zinakuja zinaondoka. Kwanza siku hizi Diamond hazungumzii chochote wala kuposti post, ni Zuchu tu. Why? Diamond ameshaona kwamba hizi drama ni drama ambazo zinakusaidia wewe kukua kimuziki hapa ndani East Africa.
Na Bongo. Hizi drama zikupeleki Nigeria. Do you think wa Nigeria wanataka kuona Harmonize alivyoshikana shikana mikono na yule mwanamke?
Analishwa.
Nigeria wanatamani kuona drama za Harmonize na Kajala au na Posh Queen? Wako busy kufuatilia hivyo vitu. Tunataka Harmonize a concentrate na muziki wake. Mimi namkubali Harmonize, nampenda Harmonize kama bosi wangu, na mimi ni shabiki wake wa kweli, na mimi ni mfanyakazi wake wa kweli, sio mnafiki. Harmonize hivi vitu vinampoteza, havimjengi. Sababu hizi drama zikupeleke kwenye BET Awards ambayo ameisema 2026 2025 anakwenda kubeba. Hizi drama haziendi kuchukua BET Awards, haziendi kuchukua Grammy. Ni muziki peke yake. Nampongeza, studio nzuri, kali ya kisasa, very good. Concentrate na kupiga kazi. Hatukupangii wala mimi sipo hapo kwa ajili ya kumpangia maisha yake yeye. Harmonize ana maisha yake na hatuwezi kumpangia. Tunatoa maoni kama ambavyo hata yeye anaweza akaona Pimbi. Si umeelewa? Haya ni maoni.
Lakini yeye mwenyewe ametuambia kwamba 2025 anatamani hata kupata mtoto alafu ampe jina la Furaha. Kama si mtoto basi mpenzi ambaye atakuwa na jina la Furaha.
Huko mimi simuingilii, ni maisha yake binafsi. Mambo ya kutamani kupata mtoto anaitwa Furaha, kutamani sijui mpenzi, sijui, hiyo ni personal life. Mimi siwezi kumuingilia Konde Boy. Umeelewa? Mimi namsupport Harmonize. Lakini hizi drama ambazo amekuwa akiendelea nazo hazimjengi wala kumsaidia Konde, zinampoteza. Ukihesabu mwaka 2024 ulioisha, Rayvanny amefanya show kubwa za kimataifa kuliko Konde.
Wakati Vanny Boy akifanya hizo show anaonekana amepotea, hatoi ngoma.
Ndio maana nakwambia Rayvanny, yani mwaka ulioisha Rayvanny kafanya show kubwa za kimataifa kubwa. Ujue sio kila show unayotoka kimataifa ni kubwa. Show kubwa ya kimataifa Rayvanny amefanya kuliko Konde. Wakati ukiangalia kwenye makaratasi kwa jicho la haraka haraka utasema mwaka 2024 aliyefanya vizuri ni Konde. Kila mtu ukimuuliza atakwambia kati ya Konde na Rayvanny nani kafanya show kubwa nani kafanya vizuri kuliko mwenzie. Kila mtu atakunyoshia kidole kwa Konde. Lakini jiulize swali la msingi, kwa nini Rayvanny ndo amefanya show kubwa za kimataifa nyingi 2024 kuliko Konde?
Na pia niliona charts pale za waliotazamwa, wasanii waliotazamwa zaidi 2024. Akashika Diamond pale,
Rayvanny kashuka chini. Konde yuko nafasi ya 4. Hata ya tatu hayupo.
Na Rayvanny ndio hivyo hakutoa magoma.
That's it.
Hii inatokana na nini?
Konde inabidi aache hizi drama zake. Hizi drama hazimsaidii, hazimfikishi kokote, hazimpeleki Konde popote. Zitamsaidia hapa Bongo, East Africa, media, hizi peji za udaku zitamposti sana, atakuwa talk of the town. Sawa, you are the talk of the town. Twende sasa Nigeria. Twende wapi?
Nigeria.
Ukichukua mziki wa Harmonize ukiupeleka Dubai, ukachukua muziki wa Rayvanny ukaupeleka Dubai, muziki wa Rayvanny ni mkubwa.
Watu wanatetema mpaka leo.
Yes. Rayvanny kasimama kwenye majukwaa makubwa ambayo Harmonize inawezekana mpaka anamaliza muziki wake asisimame.
Acha bwana Pimbi.
Sisemi hawezi kusimama, ila kwa staili kama hii anaweza kamaliza muziki wake asisimame hayo majukwaa. My brother, kusimama Paris, Ufaransa, one of the biggest arena Paris, Ufaransa, pembeni akiwepo Maluma, sio jambo jepesi. Kuna wajinga wasiokuwa na akili wanaropoka hao. Sio show yake Rayvanny, ni show ya Maluma. Sawa, ya Maluma, basi mbona hatujamuona Best Nasso? Hiyo hiyo show ya Maluma sio ya Rayvanny, mbona Best Nasso hatujamuona?